Sasa tuangalie sababu za kutokujibiwa. Sababu ya kwanza ni muda usiokuwa wa Mungu. Yaani unaweza ukaingia kwenye maombi, unaomba jambo fulani, lakini jambo hilo ili uweze kujibiwa, Mungu anangoja, ana muda wake wa kumjibu mtu. Sasa unaweza ukawa unaomba kitu fulani, lakini muda sio wa Mungu, hawezi akatoa. Ukiangalia mfano kitabu cha Yohana, ngoja tuone kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana, sura ya pili. Inasema hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwa. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akawaambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Pointi yangu ni saa yangu, manake wakati haujawadia. Jambo hili ambalo unataka litendeke, muda wake bado. Kumbe Mungu hufanya kazi kwa wakati. Yako majira ya Mungu kufanya kitu kwenye maisha ya mtu, yako majira. Kwa hiyo wakati mwingine tunaomba unachokitaka ukipokee, muda wake unakuwa bado. Mungu ni Mungu wa wakati. Hebu muangalie Sara, mpaka Ibrahim kafikisha miaka 100. Sara yani ni wazee, wameomba kwa kitambo, lakini siku moja malaika wanaenda pale, wanamkuta Ibrahim amekaa kwenye lango la kuingilia. Malaika wanaingia pale, wanawalaki. Haleluya. Alafu wanatengeneza chakula, wanawasihi wawepo pale. Ndipo ambapo malaika wanatamka jambo. Kwa wakati mwingine muda wa Bwana ndio ulikuwa huo wa Mungu kuweza kufanya kitu kwenye familia hii ya Ibrahim. So mwana Mungu, kuna vitu Mungu hufanya kwa muda ambao yeye anakuwa amekusudia lifanyike jambo fulani. Maisha ya mwanadamu ya kuwepo chini ya jua, Mungu aliweka muda kwamba utapita ndani ya tumbo la mama yako, utakaa miezi 9, then utakuja duniani. Lakini pia tuko duniani kwa muda. Muda ukifika, kila mmoja ataondoka kwa namna yake. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu vinachelewa, si shetani, ila muda unakuwa bado. Yesu akasema muda. Wakati mwingine muulize Mungu, Mungu, swala hili muda bado ama muda tayari? Kuna kitu gani hapa? Bwana pewa sifa sana. Jambo jingine ni kutamani bila kuruhusu mapenzi yake Mungu. Yaani unatamani kitu bila kuruhusu mapenzi ya Mungu. Hii ni sababu ya kutokujibiwa. Kwenye kile unachotamani kiwe chako, upokee, mapenzi ya Mungu yapo. Yapo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaomba vitu nje ya mapenzi ya Mungu. Tunataka tupokee nje ya mapenzi ya Mungu. Je, kwenye yale unayoyaomba mapenzi ya Mungu yapo? Haleluya. Yapo. Kwa hiyo yakiwepo mapenzi ya Mungu, wakati mwingine inaweza ikawa ni rahisi sana kuweza kufanyiwa kitu, kwa sababu Mungu anaona yako mapenzi yake. Sikiliza, kilichomfanya Ana ajibiwe na Mungu alipoweka nadhiri kwamba ukinipa mtoto nitamtoa kabisa sadaka kwako. Mungu akaona, aha, sasa hapa yako mapenzi yangu pia. Kumbe unaahidi kabisa kwamba ukipata mtoto utamtoa, kwa sababu Mungu ndicho alichokuwa na kingoja. Kwa sababu Samueli ilikuwa aje ili Mungu amtumie. Sasa wakati mwingine alihitaji wazazi ama mzazi akili kwamba huyu anayekuja sitowaza kwamba atakuwa daktari, sitowaza kwamba atakuwa mbunge, sitowaza kwamba atakuwa mfanyabiashara, ila Bwana ninamtoa, wewe ndiye ujue utampangia nini.
Afanye nini? So Mungu alitaka kuona hitaji la Ana libebe mapenzi yake. So lilipobeba mapenzi yake, Mungu akasema majira kama haya mwakani utapata mtoto kwa kupitia kinywa cha nabii Eli. Kwa wakati mwingine omba jambo, jambo lile liwe ndani yake lina mapenzi ya Mungu. Nataka kazi, e Bwana. Na Mungu anaangalia kwenye vilindi vya moyo wetu. Mungu hawezi kumdanganya. Wakati mwingine anampa mtu ili sisi wengine tujifunze. Yaani anajua kabisa yule jamaa nikimpa kazi wala mapenzi yangu hawezi kuyafanya. Sasa wakati mwingine tujifunzeje? Mungu anaamua kumpa mtu kazi, alafu unashangaa anaenda hatua mbili tatu ile kazi hana. Halafu Mungu anamwambia nilikupa kitu lakini kwenye hicho kitu sikuyaona mapenzi yangu, uliniacha. Kwa hiyo Mungu anampokonya mtu. Katika kumpokonya mtu sisi wengine tunajifunza, huyu jamaa Bwana aliahidi kabisa kanisani kwamba Bwana mimi Mungu ukinitendea nitafanya moja mbili tatu, nitasimama na wewe, nitasimama na mtumishi wa Mungu. Anasema ngoja tu nikupe, lakini ndani ya moyo anajua. Kwa hiyo usifikiri kwamba Mungu amempa mtu hajui. Yaani kuna watu mtu anampa ili aseme ninakupa ili najua unapokwenda huku utaanguka, nimalizane na wewe kabisa. Lakini pia liwe fundisho kwa watu wengine. Kwa leo Mungu anatufundisha kuna kitu atakiachilia kwa mtu. Atakapokiachilia kwa mtu huyu, sisi tutajifunza watu wengine. Atapita kwenye pito fulani tutajifunza. Kwa wako watu walioahidi kwenye madhabahu, nitafanya moja mbili tatu. Mungu alipowapa wakala kona. Sasa Mungu anaamua, umekula kona sawa. Nilikupa kabisa nikijua. Nikijua. Haleluya. Nikijua kabisa kwamba wewe kuna namna fulani. Hivi unajua mimi nawaza hata wakati Farao wanaweka moyo mgumu, moyo mgumu na nini. Ingawa kuna wakati Bwana alikuwa anafanya hivyo. Mahali aliposema sasa ninawaachilia, kumbe aliwaachilia, lakini ajenda ya kuwafuata alikuwa anawafuata nyuma. Mungu alijua kabisa jamaa atawaachilia, lakini huyu jamaa alivyo moyo wake atawafuata. Ndio maana njia ilikuwepo, ukisoma historia, njia ilikuwepo ya kupita wana wa Israeli wasingekutana na bahari ya Shamu. Maana Mungu aliamua wapite kwenye bahari ya Shamu waelekee. Alikuwa anaelewa Farao anakuja, na alijua mwisho wa Farao na jeshi lake litakuwa ni hapa kwenye hii bahari. So akaamua kuwaruhusu wana wa Israeli wapite ile njia ili Farao aje amwangamize pale, historia yake ishie pale. Kwa kuna wakati Mungu anaweza akaachilia kitu akampa mtu akakuruhusu wewe, lakini anaelewa kabisa wewe ufiki mahali. Waswahili wanasema hivi, mtoto akililia wembe mpatie, ukishamkata atajua ni nini? Atajua ni nini? Ni wembe. Hawezi kurudia. Kuna wakati Mungu anasema huyu bwana namjua kabisa tabia zake, na yeye hatofika mbali, acha nimpe, nimalizane naye, nimalizane naye. Anakupa kitu, unapita kwa njia zako, unaharibikiwa, ukirudi anakuambia mimi nilikupa, lakini haukufanya yale ambayo ulitakiwa kuyafanya. Ndio maana kwenye maisha ya watu, chunguza kwenye mioyo ya watu, kuna vitu wamevibeba kabisa. Waliwahi kumwahidi Mungu nitafanya moja mbili tatu, lakini Mungu alipowatendea hakuwahi kufanya, hawahi kukumbuka. So Mungu anaamua kufanya kitu ambacho akili ya huyo mtu atakuja kuelewa kwamba kuna jambo ambalo nilifanya sio sawa. Sasa kuna wakati mapenzi ya Mungu kwenye kile tunachokiomba Mungu anakuwa hayaoni. Tukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema hivi: vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita kati ya viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. So mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe Mungu anajua kabisa kuna maombi fulani ambayo mtu unaomba ama uhitaji fulani unaomba kwa tamaa zako, utumie kwa mambo yako. Kwa hiyo kuna mahali Mungu anampa mtu, anajua kabisa huyu anachokiomba anaomba kwa tamaa zake.
Sasa kwa sababu anaomba kwa tamaa zake, anaamua kukupa. Anakupa kabisa, ila anajua ni kwa tamaa zake. Hapa anajua ngoja tu aende, baadaye atakwama, kwa sababu ni kwa tamaa zake, hayamo mapenzi yangu. Maana yake mtu utajiendea kama wewe, wanasema utapuyanga kama wewe, hautofika sehemu. Kwa nini? Ni kwa mambo yako mwenyewe. Mungu anakuwa mbali na wewe, hajishirikishi tena kwenye hilo jambo. Kwa nini? Kuna namna ulivyoomba isivyo ambavyo Mungu anataka. Bwana pesa sana. Mimi naamini isiwe kwetu, tuombe katika hali ambayo yako mapenzi ya Mungu. Jambo la tatu, kukosa imani kwa mwombaji. Unapokosa imani wewe uliye mwombaji, huwezi ukapokea. Hii ni sababu ambayo ya kufanya kutokujibiwa kwa mtu. Lazima uwe na imani. Ukienda kumwomba mtu jambo, unamwambia naomba unisaidie labda let's say fedha. Alafu unamwambia lakini sina imani kama unaweza ukanipa. Wewe ulivyo ulivyo wewe, sina imani. Anaweza akakwambia sasa ulikuja kufanyaje hapa kama sina imani? Toka hapa. Nenda kwa mtu ambaye unahisi kama anaweza kukupa. Unakuja kuniomba afu tena unaanza kuniambia kwamba siamini amini kama utanipa. Ondoka hapa. Kwa anaweza kukujibu bila anavyoweza. So Mungu anataka tunapomuomba tuamini. Wewe umeomba, amini. Amini kwamba nimeomba, nimekwisha kupokea. Kwa nini? Nimepeleka haja zangu kwa Bwana. Kwa hiyo Bwana huyu atanipa. Mimi nimeamini kwa sababu nimeomba. Kwa hiyo Mwana Mungu, tufikie mahali tuamini kwamba nilichokiomba kitakuwa, Bwana ananipa. Unaamini, haijalishi kimechelewa, lakini amini. Kama ambavyo watu wengine tunaamini kwamba mimi naamini duniani hapa nilikuja kufanya kitu cha kihistoria ambacho hakuna mtu mwingine atakayefanya. Naamini na naishi katika hilo. Haleluya. Haijalishi leo historia inasemaje, mazingira yanasemaje, lakini naamini. Katika kuamini kwangu huko nitapokea kwa sababu na nini? Ninaamini. Tuangalie Yakobo hiyo hiyo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Asiyekuwa na imani ni kama wimbi la bahari, ana mashaka. Mungu anasema uombe, unaweza kuomba hekima, omba kile unachokitaka, usiwe na mashaka. Ukija kuombea huku na mashaka, mtumishi wa Mungu anakwambia imeshakuwa. Usitake mpaka udondoke. Unajua mtu mwingine akuombea mpaka aondoke au mpaka aombewe masaa mawili ndio anajua ameombewa. Yaani unaambiwa jambo hili imeshakuwa, amini imeshakuwa, itakuwa hivyo, usiwe na mashaka. Amini jambo hili limekuwa. So ahadi za Mungu ni nyingi sana, lakini tuna imani. Unajua wanadamu walio wengi wana imani zaidi ya wanaamini zaidi wanadamu kuliko kumwamini Mungu. Tutoke kwenye viwango vya kuwaamini wanadamu, tuamini katika Mungu. Unaamini kwa bali ya kesho yako. Unaamini mimi ni mwanamke ambaye Mungu ameniumba kabisa. Kwa hiyo kubeba mtoto ni haki. Amesema hakutokuwa na tasa. Unashika andiko hilo unalielewa. Unajua kabisa kama nimechelewa basi ziko sababu za kimungu. Na kama sio za kimungu basi ni adui. Na kama ni adui, hey Bwana muondoe sasa. Ondoa. Kwa unaamini kwamba nimeitwa mwanamke, ni haki yangu kuitwa mama. Naitwa baba, ni haki yangu kuitwa, naitwa mwanaume, ni haki yangu kuitwa baba. Nimesoma, ni haki yangu kupata ajira. Kama sio ajira ni kujiajiri. Ninayo taaluma inayonifanya niweze kupata kitu cha kufanya, nisaidie watu wengine. Kwa hiyo unaamini, hakuna mashaka. Siku moja niliwahi kujifungia chumbani, nikasema hivi, Bwana nithibitishie jambo fulani, nataka mtu huyu apige simu. Akapiga simu, sikuwa na mashaka, nikaiona simu pa.
Wakati naanza kusoma diploma sikuwa na ada, ila umefika wakati nasikia ndani kabisa kwamba huu ndo wakati. Nikaenda kwenye kile chuo sina ada, nikafika na begi langu, yani nienda kabisa mimi na daftari. Nikafika pale nikamwona anayehusika, nikamwambia nimekuja kusoma, lakini maajabu sina hata shilingi mbovu. Kama mnanipokea sawa, kama mnipokei na yenyewe ni sawa, ila nimekuja. Akacheka sana, sema sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Umejiamini vipi mpaka unakuja hapa? Watu wanakuja hapa lazima watoe fedha ili wakae darasani. We hauna ada, hauna chakula, hauna mchango hata ya fomu. Nikamwambia sikiliza, mimi nimekuja, mnaniruhusu nikae. Baada ya muda fulani nitawapa hela yenu. Wakacheka sana, wakaniruhusu nikakaa. Yaani mimi nilienda sina ada, sikuwa na mashaka, ila nimenyoka, nasema ikiwa ni Bwana umeruhusu wakati huu, wewe utafanya kitu. Kwa nikanyoka moja kwa moja. Nikafika siku hiyo nikasoma, nikala, tukafunga, nikarudi nikawapa hela yao. Maisha yakaendelea. Tangia hapo sikukosa ada ya kuweza kulipa. Kwa hiyo nilikwenda bila mashaka. Nilikwenda nikiamini kwamba wewe Bwana, ninaamini humu ndani nasikia. Sijai kuwa na msukumo wa namna huu. Mimi najua sasa huu ni wakati wako ulioruhusu sasa niingie darasani niweze kusoma. Nilikwenda nikiwa sina ada, nikaanza kwa staili hiyo. Kwa hiyo unapokuwa hauna mashaka, kuna vitu Mungu anaanza kufanya kwenye maisha yako. Hauna mashaka. Haleluya. Hauna nini? Mashaka. Inawezekana unafanya vitu ambavyo watu wengine watabaki wanashangaa kwa sababu hauna mashaka. Jambo lingine, sababu ya kutokujibiwa ni dhambi za waombaji ama dhambi ya mtu, maisha ya mtu yanapelekea pia mtu asiweze kujibiwa. Kwa wana Mungu, maisha ya wokovu ni siri. Yaani mtumishi wa Mungu ni mpaka afunuliwe wakati mwingine maisha ya mtu, ama aone kwa macho yake, ikiwa Mungu ameruhusu kuyaona. Kwa maisha ya mtu ni siri sana. Tunapotoka hapa hakuna mtu anayemfuatilia mwenzake kwamba amekata kona hii, amepita kona hii, usiku amelala kweli, usiku kweli, au yuko disco. Yaani maisha ya mtu totally, kwamba wokovu wa mtu ni Mungu mwenyewe na mtu. Kwa wakati mwingine maisha yetu ya michanganyo yanaweza yakawa ni sababu kabisa, nisiseme yanaweza, ni sababu ya kupelekea mtu asijibiwe, aishi maisha ambayo sio yake. Rahabu aliishi maisha ambayo sio yake, ila Mungu alimuona huyu anatakiwa aingie kwenye historia ya kifalme, ukuhani wa kifalme, uwezo wa kifalme, aingie kwenye ukoo wa Yesu. Lakini maisha yake yalimfanya asikae kwa wakati. Alipoamua kubadilika, alipoamua kugeuka, Mungu alimweka kwenye nafasi ambayo alitakiwa kuwa nayo. Kwenye maisha haya tulionayo, kuna watu unaweza ukamaliza safari yako kwa duniani usikae kwenye namna ambayo Mungu alitaka uwe, usikae kwenye ile hatima yako. Kwa nini maisha yako yanakataa? Halo, yanakataa. Mungu alipomwambia Samsoni, wewe ni mnaziri wa Mungu, umekuja duniani ili kulipa kisasi, Mungu hakuwa na maana kwamba Samsoni atatobolewa macho. Hakumaanisha hiyo. Lakini maisha ya Samsoni yalimfanya atobolewe macho. Maisha ya Samsoni yalimfanya amalize kusudi la Bwana, lakini na yeye ndani ya hilo hilo kusudi anakufa. Yaani anamaliza kulipiza kisasi, lakini yeye mwenyewe anakufa. Kwa unaweza ukatimiza kusudi la Bwana lakini ukafa, ama ukatimiza kusudi la Bwana ukiwa chongo. Maisha ya mtu yanaweza akapelekea yamzawadie jambo fulani ambalo hakuwa nalo. Yaani unazawadiwa kitu ambacho haukuwa nacho. Lifestyle ya mtu inaweza ikampa kitu ambacho hakuwahi kukiomba, ila ikampa. Haleluya. Yaani usipotulizana, usipokuwa mfano mwaminifu, ukawa kiruka njia, kiguu na njia, Dunia itakuzawadia mambo ambayo hukuwahi kuyazania. Siku moja utakuja uende tu kwenye vipimo, wanasema unao. Kwa nini? Maisha yanakupa kile ambacho hukukiomba, lifestyle yako. Sasa wakati mwingine mimi nakwambia hivi, ukikaa na Bwana vizuri, hata kama mwenzako uliye naye anapuyanga, kwa uaminifu ulionao Mungu atakutetea. Haleluya, atakutetea, atakuponya, atakuondoa kwenye aina ya tatizo ambalo mtu uko nalo. Kwa nini? Umemkimbilia Bwana na umeishi maisha ya uaminifu. Kwa maana Mungu, lifestyle ya mtu inaweza ikasababisha izuie vitu fulani. Hujawahi kuona watu wanakataliwa, wanasema kwa tabia yake huyu mimi siwezi. Mimi niwahi kwenda siku moja, ilikuwa ni kwenye msiba, alifariki mtoto wa baba mdogo. Miaka mingi nilikuwa sijai kwenda, nikaenda kwa mara ya kwanza. Nilipokwenda kule tumemaliza kumzika. Of course yeye kifo chake ni pombe. Alikuwa anakunywa pombe kali sana. Kijana mdogo kapelekea kuharibu mapafu yake pombe. Kwa hiyo maisha yake yalimfanya umauti wake ufike mapema. Sasa wakati tumekaa pale, wakaniambia wanipe kijana mmoja wa baba mdogo kwamba mimi nije naye nikae naye Geita. Nikamwambia siwezi. Nikamwambia kabisa siwezi kubeba. Kwa nini nikasema siwezi? Ni hivi, yule mtoto sio alikuwa anasoma sio darasa la sita, lakini anakunywa pombe. Darasa la sita anakunywa pombe. Pombe kali, darasa la sita anakunywa pombe. Nikawaza nimbebe huyu na watoto nipeleke kwangu. Kama nyinyi mmemshindwa hapa darasa la sita, mimi nawezaje? Si ataenda kunitoroka huko, ataenda kufanya vitu vya ajabu. Sasa hebu fikiria, darasa la sita analewa. Nikafuatilia historia nikamwambia vitangia darasa la kwanza kana kunywa haka. Tangia la kwanza kana kunywa pombe kali, yeye tangia la kwanza. Nikafuatilia vizuri nikamwambia hivi, mama yao hawa watoto wote unaowaona wapo wanakunywa kwa sababu mama yao ni mnywaji, lakini pia wanapozaliwa wakiwa wanalia, mama yao anawapa kamnyeso wapige ili watulie. Sasa mimi nambebaje mtu ambaye kwanza akiwa tumboni ameanza kupiga humo, mama akilewa na yeye analewa tumboni, katoka duniani mama yake anampa, mimi nambebaje? Nikasema hii ngoma siwezi, siwezi. Haleluya. Kwa hiyo maisha ya mtu kwa wakati mwingine anamfanya akataliwe. Mimi nilimkataa ndugu yangu, nikasema hamna, siwezi. Haleluya, siwezi. Kwa hiyo inafanya mtu akataliwe. Kuna watu leo wamekataliwa na ndugu zao, wanaweza kuwasaidia kwa sababu ya tabia zao. Maana unabeba unasema nikipeleka hili ni bomu. Pale wanangu au watu wangu wanakwenda kuharibikiwa kabisa. Maisha ya kukimbizana haya inakuwaje? Kwa hiyo maisha ya mtu anaweza kumpelekea akataliwe. Bwana pesa sana. Haleluya. Hebu tusome Yohana 9:31. Inasema hivi: twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Mungu hawasikii wenye dhambi, ila Mungu anawasikia wacha Mungu. Kwa ukitaka Mungu akusikie, lazima uepukane maisha ya dhambi. Tuishi maisha ambayo Mungu anataka. Ndio maana kanisa la leo lina vitu vingi sana. Mwingine analalamika, tangu nianze kuomba sijajibiwa. Lakini kweli wewe unasema hujawahi kujibiwa, maisha yako je? Kwa sababu wakati mwingine usimrushie lawama tu mtumishi wa Mungu. Rushia lawama madhabahu ila haijibu. Haijibu, maisha yako yako sawa? Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanasema anamchukia mwenye dhambi, ila wasikia wacha Mungu. Ukitaka usikiwe na Bwana, ujibiwe, lazima uwe mcha Mungu. Hata kama yakichelewa majibu yako, kunakuwa kuna sababu ambazo utakuwa unajua. Moyo wako una amani na unasikia kabisa kwamba hili wakati wake bado. Unasikia ndani, wala uishi kwa hofu. Hatuishi kwa pressure tukiwa tunatembea na Mungu. Ukianza kutembea na Mungu kabisa, hauishi kwa pressure. Unajua hili jambo litakuja kwa wakati huu. Haleluya. Mtu mmoja akanipa gari. Gari ile naifahamu kabisa. Kwa bei ndogo sana.
Akaniambia bwana, mimi Mungu ameshanibariki, ni mtumishi wa Mungu. Kwa nataka nikubariki. Akaniambia mwanangu, hebu nitafutie tu kiasi fulani. Lakini ndani yangu akaniambia sio wakati na wala usichukue gari hili. Nikamwambia hapana, naomba tu mbariki mtu mwingine. Nikakutana na muujiza wa pikipiki. Ndani naambiwa pikipiki usichukue. Haleluya. Mimi nishajiwekea pikipiki siwezi kuendesha. Kwa hiyo ukichukua pikipiki maana yake itabidi umpe mtu. Huyu mtu ataumia kwa sababu amekupa wewe. Nikakataa. Unasikia ndani nini kinachokueleza? Kwa hiyo kile unachokisikia unakisimamia. Jambo jingine, wakati mwingine watu hawajibiwi, mnaweza mkawa mnaomba kama kikundi. Ndani ya wale waombaji akawepo mtu mmoja ni muombaji anaonekana, lakini ni agent. Yaani katikati ya kundi la watu anaweza akawepo agent. Wewe unaomba anazuia. Ndio maana sisi mara nyingi hapa hatujaweka kwamba hili kundi fulani ndio waombaji. Hii Mungu mimi alinizuia na iwezi ikatokea labda wakati wangu mimi umalizike wa kuchunga kanisa hili. Lakini kwa maelezo yangu Mungu alinizuia kwamba kanisa lisiwe na watu fulani waombaji, kwamba huyu ndio muombaji na huyu ndio muombaji, mtapigwa mapema mno. Ila Mungu akaniambia kanisa hili litakuwa wote ni waombaji. Ndio maana hapa maombi hayakauki. Yaani wote tunafanya kuwa wapambanaji. Kwa hiyo tunaomba kipamoja, alafu unaenda kule kwako na mazingira mengine unaomba kama wewe. Kwa sababu unaweza ukamshirikisha mtu. Tunaambia mambo yako mara nyingi mshirikishe mchungaji wako. Muamini mchungaji wako. Usimwamini mshirika mwenzako ambao pengine uko naye. Huwezi jua. Unayempa mambo yako kumbe ni mtu fulani. Unatarajia upate matokeo kumbe ndiye anayezuia. Manake ni agent anayetumiwa na kuzimu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba hivi mchanganyiko haijulikani. Hapa si tupo sawa, wenzetu hawapo, lakini tunalibeba kanisa. Alafu pia nawe mwenyewe unajifundisha. Yaani ukiwa hapo unafundishwa namna ya kuweza kuomba maandiko, tunahakikisha unajifunza neno. Kama kuna kitu ambacho tunawekeza sana kujifunza neno, zenu kuomba, kwa unakuwa na package. Kwa mtu ambaye mwenye nia atapata matokeo kwa sababu neno analo, namna ya kuomba anajua. Kwa hiyo ukienda kwako jifungie, omba. Haleluya. Omba. Eneo hili wakati mwingine kama hauna ukomavu na Mungu hajaanza kutembea na wewe, wakati mwingine kukufunulia vitu, unaweza ukaanika vitu vyako kwa mtu ambaye sio. Umeelewa vizuri? Yaani kama ni machinjioni ukajipeleka mwenyewe. Unajipeleka mwenyewe bila kujua. Ukishafika ndio unajua hivi kumbe machinjioni ndio lango limefungwa la machinjioni, unaambiwa huyu ndugu yangu kuisha habari. Kwa sababu umeingia umekwisha. Kwa nakwambia shosti wangu njoo tuombe. Niko nyumbani hapa. Achana na hizo habari. Amini kila ambacho kinatoka hapa. Amini mtumishi wako. Haleluya. Na amini yale maombi ya jumuiya ambayo tunayafanya, ambayo yanalenga kukuimarisha wewe kiroho, kukufanya wewe uweze kuomba kama wewe, usimame kama wewe pia. Kwa hiyo unaweza ikawa ni sababu ya vitu unashangaa haviendi, vinasuriwa kwa sababu katikati yuko agent, yuko Yuda anayesema wewe Yesu panga tu mipango, lakini wewe nakupiga bei. Haleluya. Unamuita ni besti, ni rafiki yako, lakini anakuambia wewe tunakula nyama wewe. Unaelewa vizuri? Anakuangalia tu wewe, ngoja tu ufike mwezi fulani. Tunakupiga kabisa kitoweo kizuri. Na mwili wako ulivyo hivi. Mchawi mmoja kana simulia anasema tena wenye manyama nyama hawa ni wazuri kweli. Anakuangalia pana kupimia. Haleluya. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo ulisema. Bwana pesa sana. Haleluya. Kuna mtu unaelewa, kuna kitu unapata uchanga wa kutokujua maandiko. Hii inapelekea mtu asijibiwe. Haleluya. Ukiyajua maandiko, kwa maana unasoma neno, kumbuka neno ni Mungu. Na lile neno unasimama nalo kwa kuliamini. Haleluya. Unasimama na lile neno, unaomba, itakuwa kwako.
Sasa uchanga wa kutokujua maandiko yanapelekea mtu asijibiwe. Na kwa nini mtu anakuwa mchanga? Ni mtu ambaye ameokoka, analitaja jina la Yesu, lakini hana muda na ibada. Tena ibada za katikati ni ibada ambazo zina mafundisho ya kina. Tofauti na Jumapili. Jumapili wamekuja watu ni wengi na Mungu anataka atembee na movement ya mahitaji ya watu ili kugusa mahitaji yao. Kwa hata aina ya ujumbe ambao Mungu anautoa kwa mtumishi, yani unakwenda kuyagusa maisha ya watu. Lakini mafundisho haya kama haya ambayo tunapata, unaona ni kina kabisa. Unafundishwa, unaelewa. Jumapili Mungu anataka atembee kuhudumia watu wake. Anakuja na neno ambalo litagusa maisha ya watu wenyewe. Lakini neno ambalo linaweza kumsimamisha mtu kabisa na akaelewa ni neno la ibada za katikati. Kwenye maombi kama haya, kwa nini kunakuwa kuna nafasi ya kufundisha sana? Hivi ulivyovipata wewe, mtu mwingine hana. Anavipatia wapi? Lini? Kwa wakati gani? Labda ingie mtandaoni kwa sababu ya neema hiyo ndio aelewe. Kwa unaanza kuona kuna vitu ambavyo vinatoka kwenye ibada kama hizi, vitu vikubwa sana. Na ibada hizi ambazo tunakuwa nazo za maombi, kuna vitu ambavyo unafundisha mpaka unatamani kanisa lingekuwepo lote. Kwa hiyo uchanga ni ile hali ya mtu kutokutaka kufundishwa. Yaani kuna mtu uokovu wake ni wa Jumapili. Ogopa sana mtu ambaye ana Ukristo wa Jumapili. Ogopa sana. Huyu mtu atakuwa mchanga siku zote. Mchanga siku zote. Na mimi nikwambie, duniani hapa hatukuja kuyafanya maisha ambayo tunayafanya, ambayo yanatukeep busy. Yaani kusudi la Mungu tuumba sisi. Niwe kukwambia si jana, malaika walipoasi wale, Mungu akatuumba sisi tuwe mbadala kwa ajili ya kuweza kumsifu. Kwa sababu ile kundi la malaika lilioasi lilikuwa lipo katika nafasi ya kumsifu Bwana. So Mungu akatuumba sisi, kazi yetu sisi ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haya mengine ya dunia ni ya pili, ila Mungu kwanza. Ukiishi na mtu ambaye ibada zake ni za Jumapili, kuanguka kwa huyu mtu kunaweza kukawa rahisi zaidi, tofauti na mtu ambaye yeye anakwemo nyumbani mwa Bwana kuhakikisha moyo wake, roho yake inapata chakula ambacho ni neno. Huu mwili chakula chake ni ugali na vitu vinginevyo. Watu wanashindana sana kupata ugali wa mwili kuliko kupata chakula cha rohoni. Ukiyabalansi mambo vyote utafanikiwa, utafanikiwa rohoni, utafanikiwa mwilini. Lakini watu wamebalance na kuupa muda mwingi sana mambo ya mwilini. Kama kuna hatari pia ambayo huwa naiona, huwa naona hatari kubwa sana kwa wanaume wasione mbingu. Wamama inawezekana wakaiona. Wamama ukiangalia kwa makanisa, fuatilia wamama walio wengi sana. Wamama kwenye makanisa unakuta ni wengi zaidi ya wanaume. Wako bize wa baba hawa kuzidi maelezo. Kwa ukiishi na mtu wa namna hii, migogoro inakuwa mingi. Atakuwa mchanga siku zote, ila anajihesabia namba na wokovu wa miaka 2, miaka 3, miaka 20. Ishi sio namba. Yaani mtu aangalii namba. Mtu anaweza kaa na wiki moja, ana siku moja, lakini akawa huyu mtu ni mzuri zaidi ya yule mtu wa miaka 20. Miaka 20 bila chochote, bila neno la Mungu hamna lolote. Una wokovu ambao ni kama bendera iliyosimikwa hapo, upepo ukienda hivi na kwenda. Ndio watu wa namna hiyo. Lakini ukitaka ukomaa ni kuhakikisha chakula ambalo ni neno la Mungu kwako linakuwa muhimu sana. Haleluya. Na mimi kama kuna kitu ambacho ninamuomba sana Mungu ni kuwekeza sana kwenye neno. Kwenye neno mtu kisha kwenda huku kwingine unakokwenda inakuwa ni rahisi sana. Neno, kwa sababu yeye ni nini? Ni neno. Bwana pesa sana. Sasa tunapokwenda kuomba kwa wakati huu, tumeelewa viko vipingamizi, sababu za mtu kutokujibiwa, tumeelewa. Lengo ujiepushe, uwe na maisha ambayo yana kibali mbele za Mungu ili yaweze kupata matokeo. Lakini yakiwa ni majira ambayo si ya Bwana kukupatia, Utapata taarifa ambazo zitakuwezesha kuelewa. Mtu mmoja akaniambia kuna kanisa Dar es Salaam, toka Geita njoo uchunge kanisa hili. Nikamwambia hivi, sijioni niko Dar es Salaam, ila najiona niko Geita. Kama ni muda wa Bwana, siku ikifikaga ataniambia na itadhihirisha huu ni muda wa Bwana. Kwa hiyo ukitembea na Mungu kuna taarifa zitakuja, iwe za kukushawishi. Dar es Salaam nishaikuambiwa mara mbili. Sehemu moja nikaambiwa utakuwa mchungaji wa hapa, nyumba na nini na nini hivi hapa. Nikamwambia no, najiona niko Geita, sijioni niko Dar es Salaam. Kwa kuna vitu ambavyo hautokubali kwa sababu ya muonekano, ushawishi wa wanadamu, wakufanyie hiki, wakutendee hiki, ila utaangalia ndani unasikia nini. Nikamwambia hapana, mimi najiona niko sehemu fulani. Ikiwa ni wakati wa Bwana, Bwana atafanyaga, ila kwa sasa no. So manake tunapotembea na Mungu, Mungu anakuwa sababisho la kutupa vitu na kuziona hatima zetu. Sasa hivi tunakwenda kulita jina la Bwana majeshi.